Katika hali isiyo ya kawaida, simba na puma katika mbuga ya wanyamapori nchini Afrika Kusini imeelezwa kuwa huenda wameambukizwa virusi vya korona ambavyo vinaitesa dunia kwa sasa. Taarifa hiyo imetolewa na wamiliki wa wanyamapori hao baada ya utafiti uliofanywa na wanasayansi katika chuo kikuu cha Pretoria. Wanasayansi hao wameonya kuhusu hatari ya kirusi kipya kutokea iwapo virusi hivyo vitasambaa katika hifadhi nyingine za wanyama na kusambaa tena kwa binadamu. Utafiti huo uliofanywa baada ya wanyama hao kuugua na dalili ambazo zinafanana na zile za virusi vya korona kwa binadamu, ikiwemo tatizo la kupumua, kutokwa na kamasi na kikohozi kikavu. Vipimo walivyofanyiwa wanyama hao vilionyesha kwamba wameambukizwa korona. Watafiti hao walisema, wakati ripoti zikisema kwamba waliambukizwa ugonjwa huo na wafanyakazi waliokuwa wakiwahudumia. Watafiti hao waliongeza kwamba wahudumu wa hifadhi hizo za wanyama walikuwa na virusi vya korona walivyovisambazia huko kwa wanyama, lakini mwisho wa siku dalili zote za wanyama ziliwaonyesha hivyo. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, more info more update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Mandai TV, lakini hii ni taarifa kutokea pale South Africa. So mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa.